Mambo ya msingi ya kujua katika masuala ya natural au vitu vya asili. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimwekea kila kitu ambacho kinamfaa na kitamlinda na atakuwa salama. Na kwa sababu tulikuwa hatujui sana, japokuwa Mungu alitupa akili, mwanadamu aliwajibika pia kufanya baadhi ya mambo ili kuendelea kujifunza na kuendelea mazingira yake, kuangalia mazingira yake. Lakini katika kujifunza, mwisho wa siku tutakuwa tunafanya mambo ambayo pia hayastahili katika majaribio na nini. Sasa mimi nachokiangalia sana, kuna mambo nayaangalia sana katika tiba za natural au tiba za kiasili. Kuna formula mbalimbali. Kuna watu wanatibu kwa energy au nguvu. Hiyo tunarifaa sana kwenye energy, inaweza kuwa kiroho au kimwili. Za kiroho hizo tuziache kwa sababu zina mambo mengi na ni complicated sana. Lakini nguvu za kimwili tunasema tunatumia nguvu za umeme ambazo ziko kwenye miili yetu. Na ukiangalia sana wako sahihi sana kwa sababu mwili wa binadamu una nguvu za umeme ambazo zinafanya kazi kwa sehemu kubwa kuhakikisha kwamba mwili wako uko active na uko hai. Kwa wako wanaofanya hizo tiba kwa nguvu za umeme. Lakini wako wanaofanya tiba kwa njia za kisaikolojia au kwa kuangalia jinsi unavyofikiri na kufanya mambo. Hao pia ni tiba za natural na hizo pia ni aina za tafiti na masomo mbalimbali yanayokuelekeza kuelewa, lakini wengine wanakuwa talented tu, mtu anakuwa na talanta kwa hiyo anaiendeleza, anasoma, anaifanya. Niko kwenye gari, usishangae imewekwa break. Lakini tiba zingine ni za kuelewa mimea na jinsi mimea inaweza kufanya kazi na binadamu. Kwa sehemu kubwa sana mimea inafanya kazi kwa binadamu, ndio hiyo inafanya kazi kwa wanyama. Kwa hiyo wakati mwingine wale watu ambao wameishi porini wanaelewa sana miti kwa sababu wanajua huu mmea kima anakula, akiumwa anatafuna. Wakati mwingine hata kama una mbwa utagundua kuna jinsi anatafuna majani fulani. Kwa hiyo itamsaidia kujua kwamba hii inaweza ikawa dawa kwa binadamu. Kwa sababu binadamu na yeye ni sehemu ya mnyama. Na hii ndio sehemu kubwa ya tiba tulizonazo. Tafiti nyingi zimeonyesha mimea ambayo wanyama wanakula ndio mimea ambayo binadamu anaweza kula. Na ndio sehemu kubwa inakuwa dawa au tiba. Lakini pia wako watu wako talented kutambua na kuelewa miti na mimea na inavyofanya kazi kutokana tu na walivyokuwa na Mungu alivyowaumba. Sasa tatizo letu sisi wa Afrika, wa Bongo, watu weusi, tunachukulia vitu haraka haraka sana kwa sababu sisi tunaamini tafiti ikifanywa nje ya kwetu inakuwa ni ya ukweli. Na sisi wenyewe hatujajiwekeza sana katika kufanya tafiti na kujua mambo na kuyaangalia katika undani wake. Lakini nataka nikwambie jambo moja, pale ulipo sasa, pale unapokaa, hebu jaribu kuangalia mbuzi wako, ng'ombe wako, kuku, wanyama ulionao wanakula majani gani au wanakula vitu gani. Utagundua kwamba una vitu vingi sana kwenye mazingira yako ambavyo ukivifanyia uchunguzi vinaweza kuwa msaada sana kwenye afya yako. Lakini kumbuka, sio kila mti ni salama, miti mingine inabeba sumu. Kwa hiyo ni vizuri ukaelewa na ukajua unatumiaje. Lakini mboga mboga na matunda ambayo tunao katika mazingira yetu, ambayo wakati mwingine hata tumbili wakija wanayachuma wanakula, hayo yanaweza kuwa msaada sana kwako, kwa sababu kumbuka tumbili anakula vitu ambavyo binadamu anakula. Kwa hiyo kwa mwisho wa siku hivi vitu ni sehemu ya maisha yetu. Hebu tujaribu kuwa wachunguzi zaidi, tuangalie. Mimi napenda kufanya mambo ya tafiti za natural medicine na nimejikuta nakuwa so interested kuangalia vitu vinavyoendelea. Na wakati mwingine naweza kuangalia wanyama wanavyo behave nikagundua kwamba tungekuwa tuna study tunaelewa hata mazingira yetu. Kuna vitu vingi sana tungevitunza. Sio unakatakata miti ovyo, sio tu kitu usichokijua unakiondoa tu kwenye ardhi yako. Hebu jaribu kuelewa kwa nini kiko pale. Kuna wakati nilisema kuna mimea iko hapo unakoishi ili tu ikusaidie wewe uwe salama, kwa sababu ile mimea inaweza kuhakikisha na mazingira yako yako salama na haupati matatizo mbalimbali. Niko kwenye gari na nimetake advantage kuongea na nyie. Muwe na siku njema. Follow page yetu, subscribe, share na marafiki zako. Tuendelee kuongea. Kama una mawazo na idea, hebu share hapo chini utuambie wewe unafikiriaje au wewe unaonaje au nini unajua ambacho ungetaka na wengine wajue au tukizungumzie. Karibu sana. Asante.
Una tatizo la presha au cholesterol? Tumia Allium Natural Medicine kutoka CORNWELL Tanzania. Allium imesajiliwa na Wizara ya Afya kwa namba TZ 17 TM 0036.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0626 888 111 au 0736 998 855 na 0713 306 263.